Bado kwenye taarifa ambayo inafungamana na siku hiyo, katika sehemu ya magharibi mwa Kenya pia sherehe kama hizo zilishuhudiwa siku chache baada ya kutokea kwa ajali mbaya katika barabara kuu ya kutoka Kakamega kuelekea Kisumu. Madereva wamehimizwa kuwa waangalifu wanapoendesha magari wakati msimu huu wa sherehe ili kuepusha maafa zaidi. Haya yalitangazwa katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kumbukumbu kwa waathiriwa wa ajali barabarani katika mji wa Mbale, kaunti ya Vihiga. Hafla hiyo iliandaliwa na mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA.
Nataka kuomba NTSA, nyinyi ni watu wangwana tu, lakini nyinyi mnangojea ajali zifanyike huku ndio muweze kuweka usalama zaidi barabarani. Tafadhalini wekeni siku na mipango mwafaka ambazo zitakuwa mkuwe na roadblocks ama mkuwe na njia za kusimamisha magari ambayo hayafai barabarani.
Kama wewe ni driver, make sure gari unaendesha iko na license ile inatakiwa. For example, kama gari iko na motor vehicle ama iko na inspection sticker, gari iwe na road service license, na pia kama driver make sure pia uko na PSV badge. Otherwise, ukikuwa ukiendesha gari yenye haina license inastahili, utakuwa unafanya makosa.
Wenzangu wa sekta bodaboda, tutasema tuzidi kutia bidii kuangalia maslahi yote ya barabara, na tutaendelea kushikana mkono na NTSA, county government ili kuhakikisha hatupotezi maisha kwa barabara.
Kama ulikuwa unataka kuenda safari, usikuwe na haraka. Kama ulikuwa na haraka, ungeanza safari juzi ama jana ndio ufike, kama unajua wewe unatembea. Kitu ya muhimu ni ya kwamba maisha hata ya mtu mmoja ni muhimu sana. Kwa hivyo tungependa wote tuzingatie sheria za barabara ili tutunze watu wetu.
Na viongozi kutoka kaunti ya Kajiado wameikosoa serikali kwa kutoa mpango wa jaribio la